Maandiko ya waraka wa Yohana kwamba Mungu ni wa upendo, na ndio maana Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ili aweze kuja duniani kutuokoa wanadamu, kuniokoa mimi na wewe. Akanitafuta ili nilikuwa ni mwenye dhambi, akaniweka huru ili nipate matumaini ya uzima, ili niwe mtu mwenye matumaini, ili niwe mtu mwenye haki. Na ndio maana tumekuletea habari kwamba umpokee huyu Yesu awe azaliwe ndani yako, awe mwokozi ndani yako, uweze kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Haleluya! Unaweza kuwa una dini yako nzuri, unaweza kuwa wewe ni mwanajumuiya mzuri, unaweza kuwa ni mshiriki wa ibada nyingi sana, lakini sisi tunakuletea habari za huyu mwanaume Yesu ambaye Mungu alimtuma kwa ajili yako na yangu, ili aweze kufanyika upendo ndani yako, ili aweze kufanyika msaada juu yako. Alijua kwa kuwa tunapitia mambo mengi, tunaishi maisha ya kutokumpendeza, ndiyo maana akamtuma mwanaye wa pekee, yule ampendaye, aweze kuja duniani. Ukisoma huku nyuma bado anamtuma ili aweze kufa, maana hata Yesu alisema hakiwezi kufa kitu, hauwezi kupata mazao bila kitu, bila ile mbegu kufa. Ni lazima ile mbegu ife ili iweze kuleta mazao mengi. Ndio maana Yesu akafa kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yako ili aweze kukuokoa. Na wewe leo ni zamu yako kumpokea huyu Yesu, azaliwe ndani yako, afanyike msaada ndani yako. Maisha unayoishi inawezekana ni magumu, mjui, kwa sababu unaishi maisha ya kutomwamini Yesu. Yesu akiwa ndani yako, anasema akiwa ndani yako atakusaidia. Unajua watu wengi wanasema mimi nikiokoka nina kazi yangu nzuri, nina kazi yangu labda ya baa, nina kazi yangu ya kujiuza, nitafanyaje? Lakini anasema akiwa ndani yako atakusaidia, maana hatuwezi kwa akili zetu, tunawezeshwa na Yesu mwana wa Mungu aliyekufa msalabani. Haleluya! Unaweza kuwa unaishi maisha ya kutokumpendeza Mungu, unaogopa, unasema ndugu zangu watanicheka. Hapana, siku ya kufa, siku ile kaburini utakwenda kufunikwa na tani 7 peke yako. Haleluya! Wala ndugu yako tutalia tu pale mwanzoni, jamani, ni ndugu yetu amekwenda, tunampenda sana, lakini itaishia tu pale kaburini, utabaki peke yako. Maandiko yanasema mtu akifa mara moja, saa hiyo akifa ni hukumu tu. Haleluya! Wala sala za ndugu zako wewe mlaze mahali pema peponi, ndugu yangu, haitosaidia. Unajidanganya. Oh, tunamwombea hii ni 40, tunamwombea Mungu amlaze mahali pema. Hapana, mahali pema unapandaa sasa, ukiwa na nguvu, ukiwa na akili zako timamu. Maana anasema watakatifu walioko duniani walio hai na watafuta, nami na leo nakuletea habari za huyu mwanaume Yesu ambaye yupo mahali hapa, ambaye amenibadilisha hata mimi ambaye namuona. Haleluya!
Amen.
Mtu wa mawenzi una bahati sana. Kuna watu wanatamani kusikia neno hili, kuna watu wanatamani kusikia habari hizi, lakini hawana nafasi. Wako mahospitalini wamelala. Leo umepata bahati ya kusikia habari hizi za huyu mwanaume Yesu, mwanaume wanaume aliyekufa msalabani, aliyekufa siku ya tatu akafufuka. Ndiyo mwanaume tunayemtafuta, ndiyo mwanaume tunayemwongelea, ambaye jeneza ilimshindwa, ardhi ilimshindwa, lakini akafufuka, yupo hai, yupo hai, na anakuita leo, anasema njooni, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nitawapumzisha. Haleluya! Maana mzigo wake ni laini na ni mwepesi. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke?